Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na utafuta mkutano kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Kevin. Kevin kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti picha akiwa na Hamisa Mobetto. Picha ambayo Hamisa pia kwenye page yake ya Instagram ameweza kuiposti siku ya jana, nadhani anaweza kuletea taarifa hiyo. Na Hamisa kiukweli inaonyesha tayari ameshamkumbuka mpenzi wake. Yaani amemkumbuka, amemkumbuka tena. Yaani ni muda mfupi tu ndani ya masaa kadhaa baada ya mwanaume kuwa ameondoka siku ya jana, Hamisa tayari ameshamfuata kwenye page yake ya Instagram, amemfuata Kevin na anamwambia nimekukumbuka tayari mpenzi wangu, nimekukumbuka kweli kweli. Yaani Hamisa sasa hivi huenda hata chakula kipandi kabisa kwa sababu alikuwa ameshamzoea. Na hapa Kevin anaweza kuposti picha hizo, akaja akaandika Kifaransa, akaandika Megons la vie, Afrika 2, Afrika emoji ya love, akasema kwamba Hamisa Mobetto nakupenda sana. Jamani hapa mimi sijaelewa kaandika nini hayo Megons la vie, Afrika emoji ya love, lakini nachokielewa amesema kwamba anakupenda sana Hamisa Mobetto. Baada ya kusema hivyo, Hamisa akaja akasema kwamba nimekukumbuka tayari, ninaumia mwenzako, nimekukumbuka tayari, ninaumia. Hamisa baada ya kusema hivyo, Kevin akaja akamwambia kwamba soon tutakuwa pamoja tena my love. Kwa maana yake tutegemee tena Hamisa kumwona akiwa kule China au tutegemee kumwona Kevin akirudi tena Tanzania kwa mara nyingine, maana amesema soon watakuwa pamoja. Huenda jamaa anaenda kutimiza utaratibu wa kuja kumchukua moja kwa moja kumfanya mke wake, ili asichelewe chelewe akakuta mwali si wake. Unajua chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Kwa hiyo yeye inabidi apambane kuhakikisha anamchukua mapema sana iwezekanavyo ili aweze kuishi naye. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja, huyu ni Timzali akasema kwamba hili tumbo au ni fuko la mashine, subiri sasa aposti picha zake za edit kiuno nyigu, halafu wakati kiuhalisia tumbo ni kubwa. Wasema natafuta hela leo, watoto wangu mtulie kwanza, nawapenda. Wasema kwamba mange gani tena kimambi au? Wasema kwamba wabongo bado hawajafika, sioni message za uhuru hum. Wasema picha ya kwanza anavyoangalia chakula anaonekana ni mloho sana mwanaume. Shemeji wa taifa, karibu sana Tanzania, umemwacha ndugu yetu kwenye maumivu. Wasema ngoja kwanza, au Hamisa akapata mimba jamani? Hapana kwa kweli, mbona tumbo liko hivyo? Kuna wanaume halafu kuna mwanaume wa Hamisa. Elewa neno wa Hamisa. Nadhani mjue kutofautisha kati ya wanaume wenu na mwanaume wa Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba I love you to the days, my favorite couple. May God protect you from your enemies. Maadui zenu wote wakose cha kuongea. Mungu awabariki. Kevin, tunaomba tuheshimishe huyu mwanamke, uishi naye kabisa, usimwache. Wananzengo, huyu Kevin akimwacha Hamisa watu tumtweni. Wasema Hamisa Mobetto na Kevin, kwamba Hamisa Mobetto, Kevin, really you deserve, unastahili kuwa na furaha kama hii of this beautiful world. Thank you Hamisa Mobetto kwa kumuonyesha upendo ndugu yetu, tunawapendeni sana. Wasema hata kama mimi nimekula kipolo changu cha makande, nimeshiba ndi na chai ya rangi, tukomeshe dada, tayari maisha ndo haya haya. Wasema siku uje ufanye ya close, tutakuloga tena, tunakuloga Kigoma. Wewe Kevin usikumwacha huyu mwanamke. Likiloze alimwacha kwenye mataa akaondoka zake. Wasema shemu huwa mnamalizaga misosi wote au mnatupaga jamani? Shemeji Kevin ushaanza kumisi huduma za kibongo. Pole sana mbwembwe za Insta sasa. Ako sasa hivi mpo mbali, mapenzi ya mbali kwa kweli mimi waga sipendi. Hamisa hapo lazima atakuwa anamkumbuka mpenzi wake, lakini pia Kevin anamkumbuka. Mimi nishashindwa kwa kweli, mapenzi ya mbali yanaumizaga mno, yananiumizaga na nipa pressure kwanza, nakuwa nakaa sina amani kabisa. Wasema Hamisa and Kevin you look so good together. Wasema shemu wa taifa ni wewe. Hamisa wetu anakupenda sana, naomba msije kutengana, muishi kwa raha na amani. Wasema big up bro, wasema familia kama familia kwenye ubora wake. Wasema kwamba unaondoka lini jamani, au ndio umeshaondoka kabisa? Jamani kashaondoka, mwanaume yuko zake China sasa hivi.
Sema shem kama shem. Wasema Hamisa mjanja mjanja sana, mwenzie anamposti kwenye peji yake, yeye wala amposti, penzi linaenda kufa muda si mrefu. Wasema hizi nakupenda inatosha sasa. Kama leo mnaturusha tuacheni jamani, tupumzike na sisi mayatima wa mapenzi, tumechoka mno, kila saa ni nyie tu. Wanasema kwamba tunashukuru kwa kuja, hope umefika salama kwenu, Mungu akusaidie urudi tena salama. Wasema heli Kevo, Kevo wa Ufaransa, Kevo wa Bongo, Kevo wa China, Kevo tajiri, Kevo bilionea. Wasema kwamba jamani, umenenepa sana Hamisa Mobetto mpaka tumbo limekuwa kubwa. Jamani, afadhali Shem kaondoka ili uweze kupungua sasa, maana ulinenepa mpaka kupitiliza. Namba 8 Hamisa, huyu kaka kaipoteza jamani, asipende. Nimeanza kuwa na mashaka na shemeji, naona Disemba hatufiki. Mungu Baba tuepushie mbali jamani hizi taraka za hapa na pale. Shemeji kumbe amejaliwa, yuko vizuri kweli kweli, hongera. Wasi kwamba Kevin, you love Hamisa very much. I don't think twice. Next time you come take her Jomba moja kwa moja. Wasema shemeji la taifa, sawa mpendane ila mjue katupumzisha jamani. Alikuwa ametuchanganya kila siku, ilikuwa ni yeye tu kwenye mtandao. Wasema sema bro, unafanya mademu zetu watuchukie, unaonyesha sana love kwa mpenzi wako. Sisi hayo mambo hatunaga wabongo, utufanya wanawake wetu watuone sisi hatufai. Wasema huyu jamaa kama ana ex wake, basi ex wake anaumia kweli kweli huku aliko, maana Hamisa anavyojua kukomoa, kwa kweli ni hapana. Shem, karibu tena Tanzania, nchi imetulia sasa dada. Mwanaume wako ameondoka, naona nchi itakuwa imetulia. Ulijua kutunyosha kweli kweli na ulijua kutukomesha, ila hongera sana kwa kweli kwa kujipatia mpenzi huyo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kabisa. Kuna video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack Brace kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again. Ciao.